Mtaje yeye kwamba yeye ndiye aliyekupa ujauzito.
Hapana baba, siwezi kufanya hivyo. Siwezi kumweka rafiki yangu katika matatizo. Kama mi polisi wakinipiga nikishindwa kuvumilia, basi nitawaambia ukweli kuwa wewe ndiye mwenye mimba.
Sasa unasemaje wewe? Unaniambia nini wewe mshenzi wewe? Unabishana mimi? Unabishana mimi nakuuliza? Unanipinga? Unanipinga? Wewe Sesi, nitakupiga nikuue wewe mshenzi wewe. Nitakupiga nikuue kabla hata kujifungua. Mshenzi mmoja wewe. Unapingana mimi? Unapingana mimi wewe? Sasa wale wako ushindwe kufanya nilichokuelekeza. Kama kawaida yangu, nitakuzika mchana kweupe, nitakuua na hakuna atakayejua nimekuzika wapi. Kimya, mshenzi wewe. Unajua maana kimya? Yaani hii ni kimya kimya. Kimya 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 mpaka utakapojifungua. Unafuata ninachokuelekeza. Toka hapa.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini na
Jamani, naombeni mnisaidie sana katika hili. Huyu kijana asitoke ndani daima na milele.
Mama Sesi, nikutoe tu hofu kama ambavyo nilimtoa hofu mwalimu kwamba hakutakuwa na nywinywi nywinywi wala nywinywinywi. Ninamaanisha serikali ni mkono mrefu, tena mkono mrefu nyoko, ambao unakamata na kila mtu ambaye anafanya makosa kama haya ya kubebesha watu mimba. Huyu bado binti mdogo ameharibiwa malengo, baba yake anajipiga kifua, hataki tumjue mwenye mimba ni nani. Haya, huyo mwenye mimba sasa hivi tumeshamjua, tunaenda kufuatilia tu. Tuseme tu kwamba mbaki salama. Madam, tunashukuru kwa msaada wako ambao umeionyesha serikali na we mwenyewe kwa sababu ni mtumishi wa serikali unatetea majukumu yako. Sisi ngoja tuwaache tukaendelee kumtafuta huyo Bravo ili tumuweke mikononi, tumshone mpaka ashoneke.
Asanteni sana.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya changu.
Asante sana madam kwa msaada wako mkubwa sana. Nashukuru sana kwa kumpambania mwanangu mpaka leo nimemfahamu mtu aliyompa ujauzito mtoto wangu. Japokuwa imenishangaza sana kwa nini Bravo. Kwa sababu yule kijana mimi nilimhesabu kama mwanangu. Alikuwa ni mtu wa karibu sana na Sesi. Walikuwa wanashirikiana kwa kila jambo. Lakini kwa hili aisee, kwa kweli sitomsamehe. Yaani sitomsamehe kabisa. Hawezi kuniharibia mwanangu.
Mama Sesi, sio swala la kunishukuru mimi. Tumshukuru Mungu mpaka tumepata majibu ya kila swali tulikuwa tunajiuliza. Lakini pia swala la kumsaidia Sesi mimi ni wajibu wangu. Maana Sesi namchukulia kama mdogo wangu. Nakumbuka mimi ni mama wa baadaye. Kwa siwezi kuona mtoto wa kike anaharibikiwa hivi nikaa naangalia tu.
Sawa. Lakini mwalimu, mimi najiuliza sana kuhusiana na masomo juu ya mtoto wangu. Hivi na maana kweli mwanangu aishi hapa hapa? Mimi natamani nimtolee huo ujauzito ili aendelee na masomo.
Usijali Mama Sesi. Mimi nitaenda kuongea na uongozi wa shule. Tuone ni jinsi gani tunaweza kumsaidia Sesi akarudi shule. Kwa ni kutoa hofu kuhusu hilo.
Asante sana mwalimu. Nafurahi sana kuona unanipambania sana. Mungu atakubariki sana.
Amina. Basi ngoja mimi niende. Unajua muda umeenda.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya changu kina siri nzito ya upweke usiokuwa na mwisho.
Wewe madam, hivi wewe una shida gani? Familia yangu unaitafuta nini wewe? Eh? Kwa nini unaingilia familia yangu? Wewe ni kama nani? Unahusika na nini na familia yangu mimi chini ya pua? Au labda huenda mimi nawe tukawa ni ndugu, labda mimi sijui. Au kama ni ndugu wa mke wangu. Ndio maana unaleta shobo, si ndio?
Samahani, shikamoo. Mimi unachokiongea sikielewi. Swali lako kwani ina maana gani?
Sijakuelewa nizungumzia nini baba Sesi? Nini ambacho huelewi hapa? Una mamlaka gani ya kwenda kuleta polisi nyumbani kwangu? Wewe ukiwa kama nani? Au huyo mtoto wangu Sesi kuwa na ujauzito, wewe unahusika na nini? Inakuhusu nini? Kinakuuma nini? Sikiliza nikwambie. Sitaki nikuvunjie heshima. Wewe ni mwalimu wa mtoto wangu. Familia yangu haikuhusu chochote. Hauhusiki na chochote. Sina ukoo na wewe, sina undugu na wewe, sina ushikaji na wewe, sina ujamaa na wewe, na wala sikutambui. Na hata kama ndugu wa mke wangu sikujui. Ukome. Naomba ukome kuingilia familia yangu mimi. Na kama utaendelea, alo, alo, itakukaanga kama samaki wa furu. Shenzi wewe.
Samahani. Mimi sikufanya vile kwa ubaya. Nilifanya kwa ajili ya kusaidia ndoto za mwanao. Sesi bado mdogo sana na pia ni mwanafunzi. Mimi kama mwalimu wake siwezi kukaa na kuona ndoto zake zinapotea. Lakini samahani kama nimekukosea. Hata hivyo Mungu ni mwema sana. Tumeshamjua mhusika.
Mmemjua? Anaitwa nani huyo? Nani? Nani ameharibu ndoto ya mtoto wangu? Nani huyo? Ni nani amesubutu kuharibu ndoto ya mtoto wangu Sesi? Mpaka leo mimi nahangaika baba yake. Nani huyo? Nani? Nani?
Anaitwa Bravo.
Huyu Bravo. Huyu Bravo. Mshenzi sana huyu. Anajifanya ni rafiki ya mtoto wangu, kumbe ndoto yake ni kumharibu mwanangu. Sasa huyo kimemlamba. Nitakachomfanya huyu, nitamweka kama simuweki tena. Mshenzi mkubwa, maana yake namweka jela. Sasa hata wewe koma, usirudie. Usirudie kuingilia familia yangu, japokuwa umesababisha mtuhumiwa amejulikana, lakini usirudie tena, usirudie madam. Nitakuja kufanya kitu hamna. Familia yangu mimi haingiliwi pasipo mimi kutaka mwenyewe. Umenielewa? Usirudie tena kufanya maamuzi ambayo mimi napaswa kufanya kama baba, unafanya wewe. Mimi nilikuwa nimepanga kwenda kuwachukua polisi, nilijua tu kuna muda nitaenda kuwafuata, ila nilikuwa bado kwenye uchunguzi. Sasa usirudie. Kama ukirudia, alo, alo, nitakufanya kitu hamna na usijua. Una vitu vyangu. Sasa endelea. Utaamua wewe. Sitakupiga, sitakupeleka polisi, ila utaona mbwa. Toka.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya changu kina siri nzito ya upweke usiokuwa na mwisho. Kila alfajiri naamka peke yangu, jua linachomoza, lakini kwangu giza. Kinanda kinacheza melodi ya zamani, inanikumbusha yale yaliyopita. Niliamini upendo, niliamini ahadi. Sasa
Sasa nimekuita hapa tuzungumze kiamani. Sawa? Leo sitaki ugomvi, sitaki shida, sitaki maneno mengi na wewe mwanangu. Mwanangu mzuri. Uliyenibebea kiumbe changu tumboni. Mama yako sija kasikia. Sasa kama unavyojua, hili jambo limeshakuwa kwenye mikono ya serikali. Na kama unavyojua serikali huwa ikiamua jambo lake imeamua, na huwaga hainaga utani. Sasa hapa kuna mambo mawili nataka tuzungumze. Tena nataka tuongee na wewe vizuri, bila ugomvi, bila kushikana fimbo. Lakini kama ukinipinga, unaijua sheria yangu. Nabadilika dakika na sekunde, na nitabadilika vibaya kuliko siku zote. Sasa nachokitaka mtoto wangu, Mtoto wangu mzuri. Kwanza nina siku Na kama unavyojua ukiwa kwenye hiyo hali, kuna baadhi ya mambo tunabidi tuwe tunafanya fanya ili kutengeneza afya bora ya mtoto. Umesikia? Lakini kwa leo hatuzungumzii hayo. Umenielewa? Umenielewa? Tunachozungumzia ni kuhusu hili jambo ambalo tayari liko kwenye mikono ya serikali. Na kama mnavyojua serikali sio watu wazuri. Kuna mawili ambayo yatakusaidia wewe kwenye maisha yako. Jambo la kwanza, nataka tucheze kama mchezo hapa kwa watu hawa na siri ya watu hawa wawili. Kama ilivyo leo, wewe ni mjamzito, hakuna anayejua. Umeendelea kutunza siri, hata wakutishie vipi mwanangu na kukubali. Kaza, kaza hivyo hivyo, kwa sababu kifo sio kizuri. Sasa inabidi unisikilize tena kwa makini. Hiyo mimba imeshakuwa wazi, wanakijiji wote mpaka majirani wanajua kwamba wewe ni mjamzito, hata shuleni taarifa ipo. Sasa ili uweze kupona kwenye mikono ya hawa polisi hawa wanaokuja kukuhojihoji, inabidi hiyo mimba tumsingizie mtu. Na la kwanza unaelewa, nilikwambia ukinitaja mimi kwa ni mhusika wa hiyo mimba nitakuua. Na sio wewe tu, nitamuua na mama yako. Lakini pia serikali ukishindwa kuambia ukweli mimba ni ya nani, wanaenda kukufunga jela na utaenda huko mpaka utakapojifungua, na ikiwezekana watakuulia huko huko. Sasa mwanangu, sitaki mimi ufe kwa sababu nakutegemea. Una kitu changu tumboni, unataka kuniheshimisha ambapo mama yako ameshindwa kuniheshimisha. Japokuwa nakuweka kweli kwenye wakati mgumu, lakini sasa hakuna namna, inabidi unisikilize ninachokushauri. Yule kijana niliyekutana naye juzi anaitwa nani huyu? Huyu mtoto huyu Bravo. Kama polisi wataendelea kukuuliza nani mhusika wa hiyo mimba, mtaje yeye kwamba yeye ndiye aliyekupa ujauzito.
Hapana baba, siwezi kufanya hivyo. Siwezi kumweka rafiki yangu katika matatizo. Kama mimi polisi wakinipiga nikishindwa kuvumilia, basi nitawaambia ukweli kuwa wewe ndiye mwenye mimba.
Sasa unasemaje wewe? Unaniambia nini wewe mshenzi wewe? Unabishana mimi? Unabishana mimi nakuuliza? Unanipinga? Unanipinga? Wewe Sesi, nitakupiga nikuue wewe mshenzi wewe. Nitakupiga nikuue kabla hata kujifungua. Mshenzi mmoja wewe. Unapingana mimi? Unapingana mimi wewe? Sasa ole wako. Ole wako ushindwe kufanya nilichokuelekeza. Kama kawaida yangu, nitakuzika mchana kweupe, nitakuua na hakuna atakayejua nimekuzika wapi. Kimya, mshenzi wewe. Unajua maana kimya? Yaani ni kimya kimya, kimya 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 mpaka utakapojifungua. Unafuata ninachokuelekeza. Toka! Toka, toka, toka mshenzi wewe. Mbwa wewe. Unanipinga mimi? Unabishana mimi? Hivi mtoto unataka nikufanye nini wewe? Nikufanye nini? Sasa ole wako ujichanganye. Mama yako sija kanisikia. Achelewe kuwinda winda huyu. Lakini huyu ananichanganya. Kama akishindwa kumtaja huyu Bravo, mbona kama shughuli inaenda kuwa mbaya. Lakini atataja tu. Maana hii sauti na unguruma ataiogopa, na akishindwa basi ila kumuua sio kweli.
Kimya cha moyo wangu kina siri nzito, kilio kisicho sauti, machozi ya ndani. Baki na kivuli chao tu, na kimya changu kimekuwa rafiki mwenye kunielewa bila kusema neno. Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, ila nahisi violini na tamio wa maumivu kama
Habari. Bila shaka huyu mtoto mshenzi mjalana mtakuwa mmeshamtia mikononi, si ndio? Mmemkamata, si ndio manake?
Mzee, nadhani ndo tumetoka kwao sasa hivi nyoko. Ila tumemtafuta pale hatujampata. Sasa hivi tunaenda mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Mimi na Ambigirwa na Mani tuhakikishe tumempata huyu mtu, na tukimshika tutamfanya vibaya mpaka wewe mwenyewe ukimkuta utamhurumia.
Mimi nakasirika. Mimi naniuzi. Yaani kwa kweli nachanganyikiwa mjukuu wangu. Nashindwa hata kuvumilia. Hivi kwa nini? Kwa nini mtoto haribu ndoto ya mtoto wangu?
Kwa nini huyu Bravo aharibu ndoto ya mwanangu eh? Anawezaje kumtia mimba mtoto wangu na haribu ndoto zake? Mimi napambana kila siku, najituma, nahangaika usiku na mchana, mtoto wangu asome, nalala njaa. Wakati mwingine anaenda kumlipia mahitaji ya shuleni, anakuja kuharibu, anaharibu. Kivipi? Kivipi Jose? Kivipi? Kivipi hapo? Kivipi? Ah, hii siwezi kunyamaza. Siwezi kunyamaza. Na kama mtashindwa, mtashindwa nyinyi maaskari. Mimi nitafanya mwenyewe hii kazi. Haiwezekani. Haiwezekani mtoto huyu aniharibie ndoto za binti yangu. Inawezekanaje hii? Inawezekanaje? Natamani mnipe hata dakika 5 nimshughulikie kwanza kabla mjaenda kumfunga. Sasa fanyeni inavyowezekana, fanyeni jitihada zote zinazowezekana, mtoto mtie ndani huyu, mfungeni asitoke mpaka nanyea afe aozee huko jela. Mchezi mkubwa huyu.
Kuhusu yule mzee usiwaze, tutalifanyia kazi. Sisi kama serikali lazima tujitahidi kwa nguvu zote tuhakikishe tunalifanikisha hili jambo, maana yule ni mtoto mdogo anaweza katusumbua. Ya. Kwa hiyo tukimkamata hapo ndipo atakayejua kwamba Mbigili ni nani, Tindo ni nani.
Hapo kama mnanishawishi kuamini, ila niwapongeze, mmefanya kazi nzuri sana kuweza kumtishia binti yangu mpaka akasema huyu mshenzi aliyemharibia ndoto zake. Lakini ninaomba mtekeleze tena, msikosee hata sharti moja. Kamateni, tieni ndani, pigeni mpaka ajinyee mshenzi huyu. Yaani mnachanganyikiwa, mnachanganyikiwa. Hakuna hawezi kuharibu mwanangu namna hii, haiwezekani. Mshenzi huyu, fanyeni hivyo.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya changu kina
Sisi vipi mara sikuelewi mkuu afu eh? Kwa shida gani?
Bravo. Nilikuwa naomba kama kuna sehemu unaweza kukimbia haraka hapa kijijini. Maana polisi wa kijiji wanakutafuta. Na wakikupata wanakupiga viboko na kufungwa jela miaka 30.
Hey, ila wewe kwenye pasua kichwa humu. Sasa mimi nikimbie kwa kosa gani ulifanya hapa kijijini? Na kwa nini polisi wanikamate? Wanikamata kwa kosa gani? Eh? Kunikamata hiyo huu. Hebu acha masiala. Hebu wewe kama ni njaa, hebu niambie kwamba bwana mimi nasumbuliwa na njaa basi.
Bravo. Nipo serious. Fanya uondoke.
Sisi, hebu niweke wazi. Kwa sababu naona kabisa hii issue iko serious. Ya sielewi.
Bravo, ondoka haraka. Ukikaidi mimi nimemaliza.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya changu kina siri nzito ya upweke usiokuwa na mwisho.
Ni bora nimekutana na wewe hapa, maana huu mguu unauona huu nilikuwa nakuja huko kwako. Kumbe wewe dada mnafiki eh? Nasema hivi, na mwaka huu mtanichukia mpaka mwisho wa dunia. Kule kote kuniuliza uliza kuhusu mwanangu kwamba mjamzito, kumbe wewe mwanzo mwisho unaijua eti? Eh? Unajua kabisa kwamba mdogo wako ndo kampa mimba mwanangu, si ndio? Sasa nakwambia hivi, kwa kitendo alichokifanya mdogo wako kwa mwanangu, sitamsamehe mpaka naingia kaburini.
Mama Sesi, hivi umechanganyikiwa?
Nakuuliza umechanganyikiwa? Mimba ya mwanao anahusikaje mdogo wangu? Acha kumsingizia kesi ya uongo mdogo wangu. Maana namjuaga hanaga hayo mambo. Wewe ndio kaendelea kusubiria mjukuu asiyekuwa na baba. Maana sasa hataki kumtaja baba yake.
Ah, sawa kabisa. Wakati mimi naenda kulea huyo mjukuu asiyekuwa na baba, basi wewe na mdogo wako mjiandae, maana atanyea ndoo mpaka mwisho wa dunia.